Hello guys, kumekuwa na hii kasumba ambayo nimeona kwa leo, naomba ni address na nitoe maoni yangu. Kumekuwa na hii kasumba ya watu ambao hawana kitu fulani, especially kwenye masuala ya shule haya. Maybe yeye hana CPA, hana ACPA, hana ACCA. Kwa hiyo anaanza kuwaponda wale waliokuwa nayo just because hawana uzoefu. Ipo hivi, kama a person ameweza kufanya mitihani yake ya CPA na akafaulu, hata kazi anaweza akajifunza na akazielewa. Mtu kukosa platform ya kupractice sio kosa la kumfanya mumdidimize na kumdisvalue kwamba kile kitu hana thamani nacho. Kumekuwa kuna watu wengi naona kwenye comment wanasema mtu ana CPA lakini hajui kufunga hesabu, mtu ana CPA hajui sijui kuandaa ripoti. Akipata platform na akatia nguvu na akajifunza anaweza. Kama ameweza kufanya ile mitihani, those people ambao mmefanya mitihani ya CPA, you understand me. Mliofanya ile mitihani mnanielewa vizuri. Amesoma chuo amefaulu, amekuja kufanya mitihani ya professional amefaulu. Unadhani akijifunza hivyo vitabu akapewa mahesabu akapewa taasisi akapewa platform akaelekezwa ABC akapitishwa njia vizuri, unadhani atashindwa kufunga vitabu vya hesabu? Unadhani atashindwa kuzielewa kazi? Tatizo ni kwamba mtu akishaenda kwenye taasisi, akienda kwenye ofisi fulani, ana CPA tayari, sijui ana kitu gani tayari, akiwa na vile vitu tayari, baadhi ya watu wanamuona ni threat. Hata kumwelekeza hawataki. Just because wao ni wenyeji walikuwepo pale, wanasahau kuwa wao pia walijifunza zile kazi. Hawakufika pale wakiwa wanazijua. Kwa hiyo jamani, tuache kuwaponda watu. Tuache kushusha effort za watu. Vijana wamepambana, wamesoma, wamepata hivyo vitu, wanapokuja kupractice, wanapoomba waje kupractice, msiwa disqualify. Msianze kusema na CPA yako huwezi kufunga hesabu. Hakupata nafasi ya kuweza kupractice. Alipata nafasi ya kwenda kusoma theory. Sasa anakuja kujifunza. Hata wewe uliye na miaka 10 na hauna CPA na umeweza kufunga vitabu vya hesabu, ni kwa sababu umepractice. Kwa hiyo hata yeye mwenye CPA akijifunza ataweza. Tuache kuwa disqualify watu just because ana CPA na hana uzoefu, tunaanza kumuona kwamba afai. Tunaanza kumuona kwamba aanze kuidoubt CPA yake, aanze kudoubt professional yake. That's not good. Mtu ameput effort to encourage. Wamesoma ile theory, wanahitaji waingie field wakajifunze. Usitaki kuniambia kwamba nimesoma mitihani yote ile, nimefanya kwa shida zote zile, nishindwe kukusanya revenue zote, nishindwe kukusanya, nijue sijui miongozo ya sheria imefanyaje, sijui taxes imefanyaje, kucalculate tax, hesabu ndo ashindwe. Ni vile hajashindwa tu kuvi hold things together kwa sababu hajapata nafasi ya kupractice, hajapata nafasi ya taasisi fulani imempa kazi akafanya zile hesabu mpaka mwisho. Lakini akipewa guidance na mtu ambaye ameshazoea, hawezi kushindwa. Hawezi akafaulu mitihani akashindwa kufunga hesabu kwa kupewa mwongozo. Lakini kwa hii mitazamo tena, ndio ukifika kwenye taasisi ukawakuta wenyeji hawana hiyo CPA, ndio kukuelekeza hata wakuelekezi. Wanasema sisi una CPA unajua. Jamani, kule tunafanya mitihani ya professional. Kule tunafanya mitihani. Tukija uraiani ndo tunaingia site. Kule tumesoma revenue, tumesoma expenditure, tumesoma na sheria zinazosimamia. Tukisema asset, sheria zake zinasemaje, ni rekodi vipi, tumesoma hivyo. Lakini practice tunaikuta maofisini. Kuna muda mwingine tunakuwa tujapata chance ya kuweza kuona kwenye practice kukoje, kwa sababu hatujai kupata kazi, hatujai kuajiriwa, maybe hatujapata hizo fursa. Ndio maana tunakuja site tujifunze. Kwa tunapowakuta wenyeji, msianze kuwaponda wenzenu. Huo sio uadilifu. Yaani msianze kudisqualify watu just because hawana uzoefu. Uzoefu unapatikana kwa kufanya. Atafanya akipata platform ya kufanya. Na ndio maana vijana wanapambana. Wapo watu wana CPA and then they are volunteering. Wanafanya hadi internship ili wajifunze kufanya kazi. Kwa hiyo ni kuencourage graduate person ambao una CPA lakini hauna uzoefu. Huna haja ya kujisikia mdogo. Huna haja ya kujisikia mwepesi. Hiyo CPA yako ina thamani kubwa sana. Umeipambania. Kujifunza tu kazi mwanangu. Ah, hiyo ni kazi ndogo mbona? Hiyo mbona inawezekana? Anza mdogo mdogo, just set a plan. Jifunze. Acha hao wanacheka wanafanyaje, lakini hata wao walianza kujifunza. Hawakuzaliwa pa, hawakufika kwenye ofisi pa wanajua kila kitu, walijifunza. Kwa hiyo sasa hivi mtu kuwa CPA na hana uzoefu, alafu mnaanza kumsema, mnaanza kumponda, mnaanza kumuona na CPA yako na haujui, na CPA yako tukikusimamisha hapa na mwenye hana, yeye atakuwa anajua zaidi. Guys, what is that?
Yule ambaye hana na yeye alijifunza, na huyu aliye nayo akijifunza tena atakuwa bora zaidi, kwa sababu ameshasoma sheria mbalimbali, ameshajifunza zaidi na ni professional, kwa atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuacheni hizi mambo za kukandamiza watu just because kwa sababu we una, usianze kumuona yule aliye naye alionacho kwamba alichonacho ni cha kawaida. Kama nao unatamani kukipata kakitafute, lakini usimdisqualify mwenzio.